Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Mwigulu Nchemba amewashauri Watanzania kuwa kitu kimoja wakati huu ambapo klabu ya Yanga ndio wawakilishi pekee wa Tanzania katika michuano ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Elisha Elia ameandaa taarifa ifuatayo.
Siku mbili baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kurejea kutoka Angola na kufanikiwa kuingia katika hatua ya makundi kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuitoa timu ya Sagrada Esperanca, wapenzi na mashabiki wa timu hiyo wameendelea kusherehekea hatua hiyo, ambapo mkoani Dodoma wanachama na wapenzi wa timu hiyo walitoa wito kwa Watanzania wote kushirikiana na kujitokeza kuishangilia timu hiyo inaposhuka dimbani kupeperusha bendera ya taifa.
Uchaguzi unaofuata wa Yanga usifuate kuivuruga Yanga ikakosa mafanikio yanayotarajia kwenda huko mbele.
Mimi nampongeza Dida, asante kwa kutupangulia penalty.
Akizungumza na wanachama hao wa timu ya Yanga, mmoja ya wanayanga kindakindaki Mwigulu Nchemba amesema hatua hii ni vyema wanamichezo wakaweka utaifa kwanza kuliko kuombeana mabaya.
Hawaishii kuandika Yanga tu, wanaiandika ni Tanzania. Ni jambo la heshima. Hatuwezi kila siku sisi tukawa watazamaji tu. Sasa na sisi tufike hatua ya kufanya vyema kama ambavyo tumeona kwamba ukithubutu inawezekana.
Naye mmoja wa wapenzi wa timu ya Simba Ali Kesi amesema licha kuwa mtani wake amepata mafanikio hayo, anaamini msimu wa timu yake kufanya vyema umewadia.
Hapa hamna usema kuna Simba kuna nyinyi. Kweli Simba mwaka tumeboronga bila matatizo yoyote. Tunafunga paka na Shinyanga, stendi ya Shinyanga mwadui ndugu zangu, lakini tunajipanga mwaka kesho na sisi tunaweza kufanikiwa. Lakini mwaka tuwapongeze Yanga kwa ushindi waliopata.
Kutoka Dodoma, mimi ni mwanamichezo wako Elisha Elia wa TBC.